Guys, kumekucha. Yaani kumekucha. Kumepambazuka. Guys, kuna dem Gen Z amefanya ile kitu hadi akanibamba, nikaona sitanyamazia hii stuff. Siwezi nyamazia hii story, yaani imeniuma. Before tuendelee na full story, hebu sikiza huu dem.
I have tried to move heaven and earth to save the life of my mom. For the past 4 years, 5 years, mama osebet matuo. She has never even missed a single treatment. Ji mobet kaendi maluongo ni their family. The most you can do is just say ni Evelyn ne sandre, but you have no idea the extent of suffering she was going through. You have no idea. Koro an machung' kaendi ni, gi nyithindwa gi, we know what she was going through. Kiudwaro wacho neno, biuru wach neno, but kik iriamb. Wawinjre familia. Dong we are family, we are sitting as a family. Kik ubi riambo ka. An masebet kachung' gi mamawa to ok uwacho. Buwinjo ka ng'ato wacho anything kamano? Ok gidwa wacho nikech wigi kuot. Koro wich kuot no ubed godo abeda, onge shida. Adwa nyiso my family members niya, the fact that I'm standing here saying what I'm saying, I'm not holding anything against anyone, but you can do better. Kik gichung' ka giwuondwa niya, wan kodu, uonge kodwa. We have been by ourselves. You've not been there. Koro kik uwuondwa, we know what is going to happen after this. We wish you well. It is okay. We have accepted it from kitambo, so it is nothing new. Gima ok adwa ng'ato kik bi ka timo neno ma miriambo. Aya.
Kwa wenye hamjasikia Kijaluo, ndio hii hapa full story. So, mamake huyu dem alidedi after kuugua 5 years. Wakahangaika naye bila hata any family support. In this case, ma relatives kama manti zake, mango zake, yani hakuna relative aliwapea support hiyo miaka yote mamake ameugua mpaka kufa. So siku ya funeral ikafika, familia ikakam, wageni pia walikuwepo. So si mnajua kwa funeral huwa familia na ma relatives wanapewanga mic waongee habari kuhusu the late. Sasa in this case mamake huyu dem. Guys, wacha auntie yake asimame aseme eti walikuwa wanampenda mama ya huyu dem sana and they feel so heartbroken kwamba amewaacha. Sasa hapa akafekisha venye anaifeel kabisa, hata alikuwa analia, and yet they never supported even a shilling kwa matibabu ya mama ya huyu dem. Na hata si auntie ya huyu dem peke yake, yaani marelatives wote kwa ujumla wenye hawakuwahi support mamake na wana claim walimsupport mpaka venye amekufa. Hapo sasa naongea akiwa emotional, anafekisha. Wacha Georgina kusikia hivyo, hayo maneno yalimuuma, yani yalimdunga mpaka rohoni. Ikafika ni turn yake ya kuongea sasa Georgina. Wacha Georgina apewe mic. Sema kulecture watu, sema kulecture auntie yake. Hey, dem alilecture huyo auntie yake, yaani akamroast, akamshow ulingoja tuhangaike na mam, saa hii amededi ndio unaanza kusema venye ulikuwa unampenda na unafekisha eti you loved her so much. Akiwa hai hamkumsupport hata kidogo, not even emotional support. Sasa mmengoja amededi and now you say you loved her so much and even you feel heartbroken. Uongo mtupu. That's pretending. You are a pretender. You are a liar. You lie. Yaani huyu demu alimlecture, alimroast mbaya mbovu. Na si auntie yake peke yake, aliroast marelatives wake wote wenye walikuwa wanadai ati walisupport mamake na hawakuwahi msupport. Si unasikia nawaambia you can do better. Aliwaroast, aliwaroast. Na after Georgina kumaliza kuongea, she picked a dress, and walk like a lioness she is. She didn't even go to sit with the family relatives in that family tent. Georgina alisimama, akatembea, akaenda zake. Georgina, sorry for your loss, but again, a very big congratulations. Yaani hakuna kitu nimependa kama spirit ya udemu. Hakuna kitu nimependa venye udemu aliwatreat. Hakuna kubembelezana, ni kaende kaende. I give you what you order. Ah, jamani. Georgina aliweka watu mahali wanastahili kukaa. Ye aliamua, watu wengine mkiendanga funerals kupraise watu, kupraise my relatives, Georgina kaamua, mimi lazima nitaweka watu mahali wanastahili kukaa. Yes. Ndio maana naambianga watu, weka kila mtu mahali anastahili kukaa. Period. Hii story ya kubembelezana achana nayo. Wewe si Yesu. You see guys, at this point, you have already lost what you were scared to lose, and so you have nothing else to lose anymore. Now guys, tulisema, rule number 1, there is no space for relatives who hate our parents. Mumenisikia kweli? There is no space for relatives who hate our parents. Hakuna cha kubembelezana na marelatives wenye wana hate maparo wetu. Hakuna kubembelezana, eka kila mtu penye anafaa. Guys, trust me. Our parents were the last generation to tolerate toxic relatives. But for us, we have no gray area. Yani we don't compromise. Rule number 2. Never break down before your enemies. Give them a portion of that medicine and walk away like your mother's daughter or son. Exactly. Mmeona vile Georgina ametembea majestically na akaenda zake. Have you seen? Mmeona? Uliona machozi hapo? Nauliza, uliona machozi hapo? Uliona akilialia hapo ovyo ovyo? Hapana. Georgina is a lioness. You see, at this point I even feel like nafaa kutafuta huyu Georgina nimpeleke village yangu address my relatives wangu. Kuna kuanga nao ma relatives wanapendanga hii tabia ya tuseme msee amededi ama mzazi wa mtu tu amededi pale village. Alafu unasimama unaanza kupromise promise zenye hutafanya. Unaanza kupromise vitu zenye hakuna mtu amekwambia upromise na unajua hautatimiza. At this point I feel like nafaa kuchukua huyu Georgina awalecture mpaka kesho. Juu hakuna venye msee anaweza simama, hakuna venye msee atasimama kwa matanga aseme ati mimi nitasomesha huyu, mimi nitafanya huyu, mimi nitafanya hiki, and at the end of the day usifanye. Yaani juu unataka kuplease watu kwa matanga, uonekane we ni mtu mzuri. Gen Z, watu kama watu siwaruhusu, yani wana make fake promises na kitu unajua hauta fulfill. Kama unajua huwezi enda kusomesha mtoto wa mtu, mbona usimame kwa matanga useme ati mimi nitakusomesha? Kama unajua haukusupport mtu fulani akiwa hai, mbona usimame kwa matanga useme ati mimi nilimsupport, ati mimi I was there for that person na haukuwa present, not even emotional support. So Georgina, asante kwa kuweka kila mtu mahali anastahili kukaa. Sorry for your loss. The world is celebrating you. You are a bold and strong woman of this generation. You are a lioness indeed. Yaani umeonyesha dunia what it takes to be a Gen Z, so bold and fearless. And for our men out there, this goes to our men out there. Please, marry this type of a woman and see how your family will hate her, but she will make sure the family is protected. With or without you present. We muoe tu, uone venye familia yako itakuwa protected. Hakuna mtu ataleta mchezo kwa hiyo boma. Hakuna mtu ataleta mchezo mchezo kwa boma yako. So Georgina, Asante kwa kutuwakilisha kama maGen Z who will always call a spade a spade, not a spoon for that matter. Yaani sisi kama ni spade tunasema ni spade, kama ni mbaya mbaya, nzuri nzuri, hakuna cha kubembelezana huku. Mbona ubembelezane na watu? Na watu zoea kuweka watu penye wanastahili kukaa. Hiyo kitu nitaimba siku zote. Hmm? Hii mambo ya kutreat watu vizuri, watu wenye wanakutreat vibaya, achia daktari. Wewe weka watu mahali wanafaa. Eka kila mtu mahali pake. To Georgina, congratulations. You've made Gen Z happy. Umemake hii generation very proud. We are proud of you. Najua kuna watu wenye wataanza kusema ati oh, alikuwa disrespectful ati oh. So guys, tuseme tu kweli. Utangoja mtu aanze kulie, utangoja mtu aanze kusema uongo ati mamaka akiwa hai alikuwa anamsupport, alikuwa anampenda sana, yani hata na feel so heartbroken kwamba amemwacha. And yet haukusupport hata kidogo. Yani hata ile kidogo hivi. Hata wewe ungekuwa Georgina, hiyo kitu ingekuuma, ingekuuma, yani ingekuchoma mbaya sana. So ni vizuri tu kuspeak out. Useme tu ukweli. Mwaibishe hadharani. Mtu anadanganya mwaibishe hadharani. Sawa? Mumenisikia? Weka kila mtu mahali anastahili kukaa. So guys, natamani sana kujua maoni yako ni yepi kuhusu swala nzima la huyu queen wetu Georgina. Dondosha comment yako, like this video, share this video and please subscribe for more trending stories. Until next time, stay tuned.